Yeah, Feizy Joh 44, 44, 44.
Massive Classic.
Safari yangu ya kumbukumbu inanirudisha nyuma miaka kama 3, mara kwanza tunakuona ulivyoumbwa ukaumbika, wala nsingepona. Uliteka moyo na mdomo nkashindwa shona. I feel hard kwa jinsi zilikujaa aibu. Nakumbuka ukutaka hata nisogee karibu, nilipokuita kukueleza yale ulonisibu, kuamini mgonjwa mapenzi yako nikaomba uwe tabibu. Licha ya ugumu wa maisha na uzuri ulofedi, ulikuwa na sura ya upole, acha smile shape. Sikupanga nkuchezee, ulikuwa kama mepu iliononyesha njia kuifata familia tuishi mimi na wewe kama haba na wife. Likuwa kama zali la mentali la profesa. Baada wiki kadhaa kupita ukinchomesha, baada ya kuona kana ngoja ndege posta. Sitoisahau siku liposema umenikubali na umenipa chance, umeniachia moyo na umenipa luksa kukuteka. Sikuwahi furahi kukupenda sasa na milele. Kinachoniumiza ni moment za mimi na we, mapenzi kumbukumbu za mahaba tele. Umesahau nilikufunza ni vingi haukuvijua, ulikuwa umepavuka ila bado haujakuwa. Maisha yako we na bibi ni mengi yalipungua, mpaka mahitaji ya msingi ni mimi nilikupea. Nilikupika ukaiva ukawa fundi wa mapenzi, nikakutunza ukapendeza japo sikuwa na visenti. Uzuri ukachipuka ukaanza kuwavutia washenzi, taratibu ukazuzuka na ulimwengu ukachenji. Dunia inaenda kasi na sikutaka ubaki nyuma. Nilikupa smartphone vitu vingi ukajifunza, mara ukaanza piga picha za mitego zenye chula na posti, na ukujua ni shetani na kufunga. Picha zako zikafanya ukakutana na vibopa, lokupa sifa keda na ukujua na kuchota. Ukaanza niona mkuda baada ya kudandia kitonga kwa mapesa na mazaga ya mabosi wa kuhonga. Ukawa haushikiki leo vila kesho dream na mabosi wenye pesa na mindinga ya minoti, wanakata pochi panda nyuma promise lukuki. Haitokuwa rahisi kuelewa kiasi cha uchungu na mateso nilopewa. Safari za hospitali leo homa, kesho presha na majaribio kadhaa ya kutamani kujiua, but still haukukea. Balala mapenzi lisikie kwa mwenzako, ilinchukua muda kuiachia njia yako, kukubali kuwa ndo tayari sitajiki kwako, cha kufanya kikabaki kulinawa penzi lako, japo true never die ndo wanavyosema. Luka huku luka kule likakuita tundu bovu, kajichanganya kwa mchizi mwenye mvuto na mabovu, akakuficha kuhusu mke na watoto wake home. Kadata ukiamini uyondo wako cheki bobo, kapewa onyo mara kwanza kwa ujumbe wa meseji, wanako akakutoa hofu nawe ukaona freshi, ukaendelea jilusha huku ukiahidiwa ndoa, ukaona umeapatia maisha yangu yaliboa, walojua likukanya ukaona kama unazingua. 40 days hazikufika kwenye mtego ukaingia, na look what you umepukutishwa sura kwa ukali atindikali, una makovu kila kiungo na mikono haina hali, kuongea hauwezi, ungesema haukujua kuwa yule mama mjeshi ndo mkwala ukamchimbia, alipoamuru kwa upesi mme wake kumwachia, kamjibu kwa kejeli, wa peke yake hajazaliwa, upo kasanamu kitandani hospitali, hamna kati ya wale, kuna bosi anayekujali, aliyesababisha haya yeye yuko mbali, hauna ndugu hata ukifa haitokuwa habari. Najishangaa sana hili chozi ni la nini? Niko hapa mbele yako hivi ni kwa nini? Na kulipia huduma na gharama kiwe nini? Inawezekana hapo unanisonya ndani ndani, ulishawahi sema nisisogeree asilani, nina mwili wa kunuka, levo zetu hazifanani. Sasa unapitia mateso, labda kufa unatamani, mekukosa kwenye uhai, now you slowly dying. Yeah, Feizy Joh 44. Goodbye.